Nanyi kwa ustahimilivu wenu mtaziponya roho zenu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, mwanzo wa adhimisho hili niliwadokezea kwamba leo ni Jumapili ya 33 ya mwaka C wa Kanisa. Tumebakiza Jumapili moja tufikie mwisho wa mwaka wa Kanisa. Na kwa hiyo hata masomo yetu ya leo yanatufundisha juu ya mambo ya siku za mwisho. Katika somo la kwanza tumesikia kutoka kwa Nabii Malaki. Nabii Malaki ni nabii wa mwisho tunayemkuta katika Agano la Kale. Naye anatufundisha juu ya mambo yanayotualika tumuongokee Mungu, tuache dhambi, tusimame kidete, tuweze tukaishuhudia Injili. Kwa hiyo ni vizuri tukamsikiliza nabii huyu, tukatambua kwamba ujumbe anaotupa ni mwaliko na ni fursa kwa kila mmoja wetu. Hatupaswi lakini kupoteza muda. Tunapaswa kutumia kila siku ya maisha yetu kama fursa ya wokovu. Kwa hiyo nawaalikeni kila mmoja anuie kuacha dhambi, anuie kuacha mambo ya giza, aondoe uoga, aondoe ubaridi na asimame kidete kumfuata Kristu na kuishuhudia Injili. Katika somo la Injili, Bwana Yesu ametufundisha pia juu ya mambo ya siku za mwisho. Yuko akiwafundisha wafuasi wake, nasi ni wafuasi wake. Kwa hiyo neno tulilolisikia katika Injili sio neno la kale tu walilohubiriwa Wayahudi wa zama zile. Ni neno hai, ni neno la kweli, ni neno takatifu ambalo Yesu anatuelekezea leo. Na tumemsikia Yesu akiwaangalisha watu wawe makini, wasikumbwe na mambo ya kilimwengu, wasishabikie sana mambo ya kupita, wamrudie Mungu, wamwongokee Mungu, kwa kuwa yote tunayokutana nayo ulimwenguni ni ya mpito, lakini sisi wenyewe sio wa mpito. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wafuasi wa Kristo, sisi ni mashahidi wake Kristo. Basi kama ndivyo, na tuwe mashahidi kweli. Kama ndivyo, tuishi kiadilifu. Kama ndivyo, tumuongokee Mungu. Tuachane na mambo ya hovyo hovyo na kuzingatia mambo ya heshima, mambo ya ukweli, mambo yaliyo safi, mambo matakatifu. Na niwaalike, msiogope kulenga yaliyo juu. Ni haki yenu, ni wito wenu kulenga mambo ya kimungu. Katika somo la pili, Paulo mtume anatufundisha na anatufundisha kuwa wawajibikaji, tumwajibikie Mungu.
Paulo alipokuwa anafundisha, kuna watu ambao walikuwa wameibuka wakawa wanatangaza kwamba ni siku za mwisho, ni mwisho wa dunia. Kwa hiyo hakuna tena sababu ya kuwajibika, hakuna tena sababu ya kutenda kazi. Sasa Paulo anajiweka mwenyewe kama mfano kwa Wakristo. Yeye mwenyewe anatambua vipaji alivyojaliwa na Mungu, anatambua wito aliopewa na Mungu, na anatumia vipaji vyake na muda wake kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Anatumia muda wake kuinjilisha, lakini pia anatumia muda wake kuchapa kazi, kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo safi, kutenda yaliyo matakatifu na ya kweli. Na anatufundisha kwamba kuwa wavivu sio fadhila. Uvivu, ndugu zangu, ni mama wa dhambi. Mtu mvivu ataiba. Mtu mvivu atasema uongo. Mtu mvivu atababaisha. Mtu mvivu ataishi maisha hovyo. Sasa Paulo anatufundisha tusishabikie uvivu, na anatuambia kwamba kama tuko wavivu tutambue kwamba hatustahili kula. Ndiyo. Lakini kama wewe ni mzee, wewe ni mtoto, wewe ni mlemavu, wewe ni mgonjwa, hatugombani na wewe. Tunayo haki na jukumu la kukutegemeza. Lakini kama una afya, una nguvu, una fursa ya kuchapa kazi, usiwaelemee wengine. Jitume, jitose, chapa kazi. Na Paulo mtume anaposema kwamba asiyefanya kazi asile, anatuambia fundisho zito. Mkumbuke kwamba chakula chetu kama watu wa Mungu sio tu mkate, sio tu ndizi, sio tu ugali. Chakula chetu ni mwili na damu ya Kristo. Chakula chetu ni Ekaristi takatifu. Ila mvivu hastahili kupokea Ekaristi, kwa kuwa kama nilivyokwisha kusema, mvivu ni chaka la dhambi. Na Yesu wa Ekaristi hapaswi kupokewa katika mazingira mabovu. Kwa hiyo Paulo mtume anaposema mvivu asile, anatufundisha pia kwamba kama wewe ni mvivu, usisogelee meza ya Bwana. Basi nawaalika kila mmoja ajipange, ajikusanye, ajitume, awajibike. Neno zito hilo, kuwajibika. Mara nyingine kuna watu wanaosema tusiwatumikishe watoto. Ni kweli, sio vema kuwatumikisha watoto, lakini hapa kwetu Afrika watoto wanashirikishwa kazi na wanafundishwa kazi na wazazi. Kwa hiyo hata katika udogo wenu jitumeni na fanyeni kile kinachowezekana. Mkianza kujifunza kuwajibika mkiwa watoto, mkiwa watu wazima, mtakuwa wataalamu wa utendaji, wataalamu wa uwajibikaji, watendakazi wa Mungu. Na Mungu awasaidie katika hilo.
Leo ndugu zangu, hawa wanetu waliovaa mavazi ya pekee wanampokea tena Roho Mtakatifu, Roho anayewawezesha katika utendaji unaowapasa, Roho anayewasukuma wawe watendakazi ndani ya kanisa. Basi vijana mnaompokea tena Roho Mtakatifu, mpokeeni katika mazingira safi, katika mazingira ya mioyo safi na mitakatifu iliyojaa neema, na nuieni kushikamana naye, awafundishe, awasukume na awapeleke kutenda kazi yake ndani ya kanisa. Amani ya Kristo iwe nanyi.